Kukua kiroho. Kukua kiroho ni hitaji la msingi la kila mwamini. Shina la mabaya yote lipo katika kuto kukua. Vifungo na mateso ya wanaoitwa waamini ni matokeo ya kuto kukua. Kupitia hali ya kuugua, uchungu, kutokusamehe, kubeba mizigo moyoni ni matokeo ya kutokukua. Mtu aliyekuwa ni mtu mbabe. Sasa nataka tuangalie kukua ukudhihirisha kwenye nafasi ya juu. Kukua ukudhihirisha kwenye nafasi ya juu. Tasoma maandiko. Fungua moja na mimi Mathayo sura ya 5 na mstari wa 14. 1, 2 tusome.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote walioko waliomo nyumbani.
Bwana asifiwe. Nataka uone kukua kulivyo na maana kwenye maisha yako. Biblia inatuita sisi ni nuru, sio ya Kawe, sio ya kitongoji unachoishi. Inatutaja sisi kama nuru ya ulimwengu. Kutajwa kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu haimaanishi automatically utakuwa nuru ya ulimwengu. Lakini mkao wako ndio utakao kudhihirisha. Kwa sababu kuna vitu vya kufanya ili udhihirike wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Ili neno unaloliona linaitwa nuru. Ili neno la Mungu ni nuru isiyofikiwa na giza. Kadri unavyoliingiza neno, unaingiza nuru. Na nataka uone kwamba nuru na giza havikai pamoja. Ikiingia nuru, giza hufukuzwa bila notice. Yaani giza automatically inajikuta nini? Halipo. Hii nuru inayoingia kwa neno ina nguvu ya kuamua uwe mtu wa level gani. Ila normally anarudi kwenye mifumo ya kawaida ya maisha yetu. Anasema hakuna mtu anayewasha taa akaweka chini ya uvungu. Hakuna. Maadamu wewe ni taa, yani ukishakuwa taa unahamishwa position, huwezi kukaa huku, unawekwa hapa. Mpaka uwe taa, mpaka uwe nuru. Kama hujadhihirishwa katika nuru, utaendelea kukaa mafichoni. Haleluya. Kukua huwa kunaleta kutambulishwa kwenye nafasi yako ya utukufu. Oh my Jesus. Unapokaa juu ya kiango kuna faida. Jamani, aliyekaa uvunguni hakuna mtu atakayemjua. Hakuna mtu atakaye notice kwamba upo. Na chochote kinachowekwa huko chini ina maana Kimedharaulika, kinahesabiwa kama hakipo, hakina maana. Yaani watu wanaweza wakafanya bila hicho. Haleluya. Unapotolewa huku ukawekwa hapa juu, ina maana thamani yako ni kubwa mno. Na unapokuwa hapo, ina maana wewe ni hitaji la kila mtu. Ni hitaji la kila mtu, kwa sababu kila anayeingia anapata kuona anachokiona. Anapata kuona anachokiona kwa hiyo nuru. Sikiliza. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Luka 15, kulikuwa na mwanamke alipoteza fedha. Alipoteza fedha yake. Sijui kama mmewahi kumsoma. Huyu mwanamke alipopoteza fedha akatafuta. Unajua kutafuta? Alitafuta, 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 hakupata. Katafuta kila kona, kila mahali, jasho likamtoka, nguvu zikamuishia, akatafuta na kusaka bila mafanikio. Biblia inasema alipowasha taa. Haleluya. Alipowasha taa ndipo alipoona. Haleluya. Kwa taa ikiwepo, unajua wewe ndio taa, wewe ndio nuru. Nuru ikiwepo, ina maana hakuna kitu kinakosekana. Hakuna kitu ambacho hakitafanyika kwenye maisha yako. Nuru ni ya muhimu mno. Sisi kwa watu wa rohoni tunaelewa nuru ni ya muhimu mno kwenye maisha yako. Sasa unapokuwa kiroho, kinachotokea unadhihirishwa kama nuru ya ulimwengu. Haleluya. Na unapokuwa nuru ya ulimwengu, unakuwa hitaji la msingi kwa kile kiumbe hai. Na unapokuwa nuru ya ulimwengu, tayari umejiweka mahali ambapo thamani yako ni ya juu na kwako hakutakuwa na kukosa, kwa sababu mahali pa nuru kila kitu kinaonekana, chaneli zote zinaonekana. Unajua kuingia, unajua kutoka, unajua cha kufanya, unajua cha kutokufanya, unajua ya kuhusiana naye na kutokuhusiana, kwa sababu kila kitu kinaonekana wazi. Na unapokuwa nuru, my God, tunaanza kuenenda kama watoto wa nuru. Haleluya. Ili wayaone matendo yetu mema wamtukuze nani? Kwa watu, unapokuwa nuru kuna matendo yake. Kama mtu anapokuwa giza ana matendo yake. Haleluya. Hayo matendo ya nuru tulionayo sisi yanafanya watu wamtukuze my Jesus. Mungu anapata utukufu kwa sababu tu wewe ni nuru. Ukishakuwa nuru, haleluya, Bwana anatukuzwa, anaadhimishwa kwa maisha yako. Kwa sababu kuna matendo mema. Haleluya. Kuna matendo mema. Yaani moyo wako ni moyo tu ambao unataka kila mtu afurahi, kila mtu ajisikie vizuri. Nakumbuka Erieti alipokuja. Erieti alikuwa ni muhitaji, kwanza hana mahali pa kukaa. Alipokuwa napo amefukuzwa na hana mahali pa kuweka vyombo. Hana mtu wa kumsaidia, hana hela, hana pa kwenda, hana chochote. Alafu alikuwa anaumwa kila siku. Haleluya. Akawa anakuja ananiambia, mama, yani hapa nilipo sikuidharau shida yake, sikuidharau. Nikamwambia Edina, una nyumba, naomba vitu vya huyu dada huyu, ni mgeni, wewe umjui, mimi ndo nimeanza kumjua. Naomba uchukue vitu vya huyu dada huyu vyote, kaa navyo nyumbani mwako, Kwa hisani yangu. Edina alichukua vitu vyote vya Elieti akakaa navyo nyumbani kwake. Elieti amjui, kwa hisani yangu. Akawa ni mzigo mmoja umempungua, lakini Elieti alikuwa kila siku anaumwa. Siku moja nikamwambia Elieti, ndani yangu nimesikia ukiniona tu utaniambia naumwa. Na kweli alivyoniona tu akaniambia. Nikamwambia ndicho kitu nilikuwa nasikia kwamba ukiniona tu utaniambia unaumwa. Nilifika mahali nikamwambia Elieti, sitakuwekea mkono tena, nataka uamue kupona. Kwa Elieti ni mtu ambaye na yeye namshuhudia ni mtu aliyetoka chini uvunguni akakaa juu. Ninaona kwa macho. Yaani naangalia maisha yake tangu alivyokuwa huku chini mpaka akapanda hapo. Ninaona kwa macho. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, amua kukua. Amua kukua. Unaweza ukawa chochote. Yaani unapokuwa nuru, unajua kuna nuru na nuru na nuru na nuru. Biblia inasema mtazidi kung'aa, hata kung'aa, hata kung'aa, hata mchana mkamilifu. Jamani, kuna nuru, kila nuru ina utukufu wake. Unajua kuna nuru ya nyota, kuna nuru ya mwezi, kuna nuru ya jua. Kwa kila nuru ina utukufu wake. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unaingia kwenye utukufu mpya wa nuru. Na matendo yako yawe kama ya hapa, yanakuwa ya ajabu zaidi, yakimtukuza Bwana na watu wanamuona Bwana. Haleluya. Nataka ujiallocate wewe mwenyewe. Jipange, jitoe mahali fulani, iweke mahali fulani. Unajua kwa nini hii taa huwezi kuona pale vizuri? Kwa sababu kiwango cha nuru hii hapa ni kidogo. Lakini hapo tunaweza tukaweka taa nyingine ambayo ina uwezo mkubwa wa kutoa mwanga. Kule kote tunapoona kama mchana. Kwa ni sisi tunaamua, watu wa Mungu. Tayari nuru ni hii hapa, inatakiwa iingie ndani ili sisi ndio tuwe nuru ya nani? Ya ulimwengu. Hii kitabu hiki hapa hiki, lala nacho, hautakuwa nuru. We lala hapa, Biblia yako lala hapa, hautakuwa nuru. Mpaka haya maneno yaizaliwe moyoni mwako, uanze kuyaishi, ndivyo unavyodhihirishwa we ni nuru ya ulimwengu. Na kiwango na kiwango na kiwango cha nuru unatakiwa ukue. Haleluya. Usiridhike na kiwango cha nuru ulichonacho. Unaweza ukawa nuru nyingine ya ajabu sana. Haleluya. Fursa sawa kwa wote. Namuona mtu anayekuwa mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema namuona mtu anayekuwa mahali hapa. Mimi hapa jana nilipokuwa namwangalia Elieti nilitaka kulia. Kwa sababu nilimuona alivyokuja na nimemuona Mungu alivyomfikisha. Ni maajabu. Unaweza ukawa chochote, ni kuamua. Jamani, mafuta haya haya, neno hili hili, neema hii, unaweza ukaamua kuwa chochote mahali hapa. Mpe Mungu makofi na sifa. Haleluya! Haleluya!